Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapo Washington DC. Kama kawaida studioni ni mimi Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo yetu ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengi ulimwenguni. Lakini kwanza ni habari tulizokuandalia hivi leo. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya leo ametangaza kuondoa haraka marufuku ya kutotoka nje nchi nzima iliyowekwa kutokana na janga la virusi vya korona. Ethiopia yafanya mashambulizi ya pili ya anga wiki hii katika mji mkuu kwenye mkoa wa Tigray. Wafanyakazi kutoka Kenya wasema wakumbwa na manyanyaso Mashariki ya Kati. Nikupeleke kwanza Kenya mtazamaji, ambapo Rais Uhuru Kenyatta leo Jumatano ametangaza kuondoa haraka marufuku ya kutotoka nje nchi nzima iliyowekwa kutokana na janga la virusi vya korona tangu Machi mwaka 2020. Rais Kenyatta aliyasema hayo alipokuwa akihutubia taifa katika sherehe za siku ya mashujaa nchini humo. Janga la COVID-19 limeathiri vibaya taifa hilo la Afrika Mashariki na kusababisha hali ngumu ya kimaisha na kupelekea kuzorota kwa uchumi wa nchi na maelfu ya watu kupoteza ajira. Kenyatta alitangaza kuondoa marufuku hiyo ya kutotoka nje wakati usiku hadi alfajiri, hatua ambayo imefurahiwa sana na kupongezwa na Wakenya wengi nchini humo ambao nao walikuwa katika shamra shamra za sikukuu ya Mashujaa ambayo hufanyika kila mwaka kuwakumbuka wale ambao walichangia katika kugombea uhuru wa taifa hilo la Kenya. Katika janga la COVID-19, Kenya iliripoti maambukizi 252,199 na takriban watu 5233 walipoteza maisha. Serikali inaendelea kutoa chanjo dhidi ya COVID, lakini bado kampeni hiyo haijashika kasi. Ni asilimia 4.6 ya watu wazima ndio wamepatiwa chanjo kamili kwa mujibu wa takwimu za karibuni za serikali. Ethiopia imefanya mashambulizi ya pili ya anga wiki hii katika mji mkuu kwenye mkoa wa Tigray leo asubuhi, ikiongeza kampeni kupunguza nguvu vikosi vya Tigray katika vita vinavyodumu kwa takriban mwaka mmoja. Televisheni ya Tigray inayosimamiwa na Tigray People's Liberation Front imesema mashambulizi yalilenga katikati mwa Mekele, lakini haikutoa maelezo zaidi ya majeruhi au uharibifu. Imeonyesha picha ya kitu kama moshi na kusema katika ujumbe wa Facebook kwamba shambulizi lilifanyika majira ya saa 4 asubuhi kwa saa za Ethiopia. Hata hivyo, baadaye serikali ya Ethiopia ilisema shambulizi lililenga majengo ambako wapiganaji wa vikosi vya Tigray walikuwa wanatengeneza silaha. Vikosi hivyo vimesema shambulizi serikali inaonyesha kukata tamaa kwa serikali. Pande hizo mbili zimekuwa zikipigana vita vya takriban mwaka mmoja sasa, ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu na kukosesha makazi wengine milioni 2. Tukitoka hapo tuelekee katika taarifa nyingine huko Kenya, ambapo wafanyakazi kutoka Kenya wanasema wamekumbwa na manyanyaso huko Mashariki ya Kati, mara nyingi katika mikono ya waajiri wao. Lakini shirika moja la misaada linatoa fursa kwao kupitia hatua mbalimbali za kupata misaada inayostahiki na kurejea katika jamii. Mamia ya wafanyakazi walinusurika ajira za lazima hivi sasa wana fursa ya kupata misaada inayotolewa na kundi ambalo linawapatia huduma kwa wale wenye kuhitaji. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Duka la Faith Murunga liko nje kidogo ya mji mkuu wa Kenya ambalo halina hata miezi 6, lakini linamsaidia kuweka chakula mezani kwa ajili ya familia yake. Hicho sicho alichokitarajia wakati alipoondoka Kenya mwaka 2019 kwenda kufanya kazi nchini Saudi Arabia, sehemu maarufu kwa wale ambao hawana uwezo wa kupata ajira nchini Kenya. Anasema alichoahidiwa wakati akihamia huko na alichokigundua yalikuwa mambo mawili tofauti kabisa.
But baba alikuja akaniambia, bora nimepanda ndege nimeenda kwao, niko nchi yao, lazima nitafanya ile kitu wamesema, kwa sababu mimi wameninunua na hawajaninunua pesa kidogo, wamenunua pesa mingi. Kwa hivyo nitafanya chochote kile watakachoniambia, lazima nitafanya. Mimi ni sijui vile nitaiweka hii neno kwa Kiswahili, mimi ni property yao.
Katika miaka yake miwili aliyokuwa akifanya kazi nchini Saudi Arabia, alikumbwa na manyanyaso ya kihisia na kimwili katika mikono ya mwajiri wake, Mpaka Msamaria mwema alipofika na kumsaidia na kufanikisha yeye kurejea nchini Kenya ambako alipatiwa msaada na HEART Kenya, taasisi ambayo inapambana na usafirishaji haramu wa binadamu na kuwasaidia watu kama Faith. Tangu HEART Kenya ilipoundwa mwaka 2010, taasisi hiyo imewasaidia zaidi ya manusura 700 wa ajira za kulazimishwa ambao wamerejea nyumbani wakiwa na kiwewe na makovu. Mercy Otieno, meneja mipango wa taasisi hiyo, anasema manusura 80% kati ya hao ni wanawake ambao wamekuwa na viwango tofauti vya kiwewe na madhila wanapofika kwao kuomba msaada.
When a survivor comes to us, they're actually in a...
Manusura anapofika kwetu anakuwa na msongo wa mawazo. Baadhi yao wanaonekana wamenyanyaswa, hafahamu nini cha kufanya, na unamwona mtu ambaye hafahamu pa kuanzia, hana nyumba, hataki kurejea nyumbani kwa sababu kila mtu anafahamu alikwenda nje ya nchi. Kwa hiyo alitarajia atarudi akiwa na kitu fulani.
Taasisi inayochukua manusura wa ajira za kulazimishwa na manyanyaso mengine yanayohusu kazi na kuwasaidia kujijenga tena kimaisha kupitia ushauri, mafunzo na kuwasaidia kuwa na uwezo wa kujikimu kimaisha.
This process is actually a very participatory process.
Mchakato huu ni uratibu wa kujishughulisha kwa pamoja na mfanyakazi anayesimamia swala lako na manusura. Wanabuni njia ili kufanya kazi pamoja kwa ajili ya ukarabati unaostahili, ili manusura awe na sauti na kwa hakika anaweza kusema hapana huduma, kwa sababu zetu ni kwa mtu binafsi na zinamhusu zaidi manusura.
Umoja wa wafanyakazi wa majumbani, mahoteli, taasisi za elimu, hospitali na wafanyakazi au KUDHEIHA, umoja unaopambana kwa ajili ya haki za wafanyakazi, unasema wafanyakazi wahamiaji wanaokwenda Mashariki ya Kati, huenda hali hiyo ikaendelea kuwepo kwa wakati ambapo Kenya bado inashuhudia 10% ya ukosefu wa ajira, ikiwa ni kiwango cha juu kama ilivyo. Umoja huo unasihi hatua za ziada za tahadhari zichukuliwe miongoni mwa wale ambao wanatafuta wafanyakazi wasio na ujuzi kwenda kufanya kazi nje ya nchi.
Seek for proper information.
Tafuta habari sahihi, shauriana kwa kiasi kikubwa, na kabla ya kufahamu vyema, usiende popote ambapo unaona kuna madoa meusi.
Umoja wa HEART Kenya unasema uko tayari kushughulikia kesi kama za Faith kama zinavyojitokeza kwa sasa. Faith anashukuru kwa kupata fursa nyingine katika maisha mbali na manyanyaso ambayo alikumbana nayo katika ardhi ya kigeni. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Khadija Riami kwa taarifa hiyo, ama kwa hakika yenye mguso wa masuala ya kibinadamu. Mataifa ya Kiafrika yanahitaji fedha zaidi na mfumo bora wa kufuatilia mabadiliko ya hali ya hewa yanapokabiliana na athari za kuongezeka na joto duniani. Mjumbe mkuu wa hali ya hewa barani Africa, Tanguy Gahouma, akizungumza katika mkutano wa viongozi wa juu ya mabadiliko ya hali ya hewa COP26, anasema huo ndio ujumbe wa Africa kuelekea mazungumzo ya Glasgow. Abdu Shakur Abud anaripoti zaidi.
Akizungumza na shirika la habari la Reuters, mjumbe maalum wa Africa kuhusu hali ya hewa Tanguy Gahouma amesema mataifa yanashindwa kufikia lengo la dola bilioni 100 kila mwaka lililoahidiwa na mataifa tajiri zaidi ya muongo mmoja uliopita.
To have a clear view, clear roadmap, how they will put on the table the 100 billion per year, how we can track the 100 billion
Tunabidi kuwa na mtazamo ulio wazi, mpango uliobayana juu ya namna tutaweza kupata hizo dola bilioni 100 kwa mwaka na vipi tutaweza kufuatilia matumizi ya dola bilioni 1 kwa mwaka. Bila mambo hayo, mkutano wa COP26 hautakuwa na manufaa kwa Africa.
per year. And without that, the COP26 will not be a success for Africa.
Ripoti ya WMO iliyotolewa jana na kutayarishwa kwa ushirikiano na wataalamu wa mashirika ya Africa imeonya kwamba theluji kwenye mlima Kilimanjaro Tanzania, mlima Kenya huko Kenya na Ruwenzori huko Uganda inaendelea kuyayuka kwa kasi sana na huenda ikatoweka katika muda wa miongo miwili ijayo. Vilevile wataalamu wanaonya kwamba watu milioni 118 wanaweza kukabiliwa na hali mbaya ya ukame, mafuriko, joto kali na mabadiliko ya hali ya hewa, na hivyo kupunguza mapato ya ndani ya bara la Africa kwa 3%. Mkuu wa teknolojia anayefuatilia mabadiliko ya hali ya hewa katika Kamisheni ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Africa, Jean Paul Adam, anasema kwamba kiwango cha joto kinaendelea kuongezeka Africa kwa kasi sana ikilinganishwa na kiwango cha wastani duniani.
This calls for more urgent and appropriate policy responses both in Africa and globally.
Inastahili kuchukulia hatua za dharura na sera zinazostahiki ndani ya Africa na kote duniani ili kuzuia kutokea kwa hali mbaya ya hewa na athari zingine zitokanazo mabadiliko ya hali ya hewa.
Beyond being a snapshot of climate trends, extreme weather, and associated risks and impacts in key sensitive sectors, the report highlights lessons for climate action in Africa.
Ripoti inaangazia mafunzo kuhusu hali ya hewa Africa, inatoa habari muhimu namna ya kuzuia hali hii.
It provides an important milestone for resilient pathways.
Katibu mkuu wa shirika la utabiri wa hali ya hewa duniani Petteri Taalas akizungumza wakati wa kuzindua ripoti hiyo kupitia mtandao anasema kwamba kiwango kikubwa cha theluji kimeyayuka baharini, na ikiwa hali hii itaendelea hivyo, basi theluji itatoweka kabisa kwenye milima ya Afrika Mashariki ifikapo miaka ya 2040. Afrika ambayo kiwango chake cha uchafuzi wa hewa ya carbon ni chini ya 4% duniani, lakini kwa muda mrefu imekuwa ikitarajiwa kuathirika zaidi na mabadiliko ya hali ya hewa. Kulingana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, kiasi cha dola trilioni 3 zinahitajika ili kusaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ifikapo mwaka 2030. Jean Paul Adam anasema ingawa idadi hiyo ya fedha inaonekana kuwa ni kubwa, lakini anasisitiza kwamba tusisahau zaidi ya dola trilioni 3 zilikusanywa katika muda wa miaka miwili tu kuweza kukabiliana na janga la COVID. Kwa hivyo anasema inawezekana ikiwa kama kuna nia njema.
The cost of inaction is to accept a decade of decline, insecurity, poverty, and continued vulnerability.
Tukikosa kuchukua hatua, tutarajie maendeleo kupungua, ukosefu wa usalama na kuongezeka kwa kiwango cha umasikini.
This is not an outcome we are willing to accept.
Hii siyo hali ambayo tunaweza kukubali.
This report is a call to action at the time we need it most.
Hii ripoti inataka hatua kuchukuliwa na tunastahili kufanya hivyo sasa.
Thank you very much.
Ripoti hiyo inatabiri kwamba nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zinahitaji kutumia kati ya dola bilioni 30 hadi bilioni 50 kila mwaka kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Abdushakur Aboud, Sauti America.
Na hivi sasa basi Kenneth Bwire yuko tayari kabisa kutupasha yaliyojiri katika habari mbalimbali za duniani leo.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kutoa hotuba nchini Ecuador hii leo kuhusu changamoto zinazokumba demokrasia katika kanda hiyo kabla ya kuelekea Colombia kwa mazungumzo na viongozi wa nchi hiyo. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kwamba Blinken ataangazia namna ya mfumo thabiti wa demokrasia unaowahusisha wananchi wote unaweza kufanikisha utekelezaji wa sera za uchumi zinazohakikisha ukuaji wa wote na utunzaji wa mazingira. Kando na demokrasia na haki za kibinadamu, hotuba ya Blinken pia inatarajiwa kuangazia uhamiaji. Maafisa wa usalama wa Senegal wamekamata zaidi ya tani 2 za kokaini kutoka kwa meli moja kwenye pwani yake ya Atlantic. Jeshi limesema kwamba kilogramu 2026 zimekamatwa kwenye meli hiyo baada ya msako uliofanywa na maafisa wa jeshi la majini na wale wa jeshi la angani la Ufaransa. Mabaharia watano walikuwa kwenye meli hiyo. Ukamataji huo wa kokaini ndio mkubwa zaidi kuwahi kufanyika katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Walanguzi wa dawa za kulevya hutumia Afrika Magharibi kusafirisha kokaini kutoka Amerika ya Kusini kuelekea Ulaya. Watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki wamepiga risasi na kuua viongozi wawili wa kijiji kimoja katika jimbo la Imo nchini Nigeria. Polisi wamesema kwamba karibu viongozi kutoka vijiji 20 tofauti walikuwa katika mkutano jana Jumanne waliposhambuliwa kwa risasi kiholela. Baadhi ya viongozi wa vijiji walijeruhiwa na kupelekwa hospitalini kwa matibabu. Gavana wa jimbo la Imo Hope Uzodimma amelaani shambulizi hilo na kusema kwamba serikali inawasaka wahusika, akiahidi kwamba watakamatwa na kushtakiwa. Wapiganaji waliogawanyika kutoka kwa kundi la Biafra wanajulikana kutekeleza mashambulizi katika sehemu hiyo kila mara. Na volkeno imelipuka kusini mwa Japan na kusababisha moshi mkubwa kuenea angani. Mamlaka ya hali ya hewa Japan imesema kwamba hali ya hatari ya mlima Aso imefikia kiwango cha 5 na kutaka wapanda mlima pamoja na wakazi kujizuia kwenda sehemu hiyo. Hali ya tahadhari imetolewa kwa watu wanaoishi katika mji wa Aso na miji mingine miwili iliyo karibu kusini mwa kisiwa cha Kyushu.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kukuarifu, usiondoke kando ya televisheni yako.
Unaweza kutembelea tovuti yetu voaswahili.com kupata habari zaidi na vipindi vingine kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Lakini tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, tutakuwa na taarifa kutoka Madagascar inayoelezea kuhusu masuala ya ukame. Tutarejea.
Tuzo za endelea ukiangazia
Njema popote.
Hapa hapa Zulia Jekundu la VOA. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya teknolojia na biashara. Umoja wa Ulaya umetoa wito kwa rais wa Tunisia Kais Saied kurejesha demokrasia nchini humo na kufungua bunge. Mkuu wa sera wa EU Josep Borrell amewaambia wabunge wa Umoja wa Ulaya katika kipindi cha bunge kwamba bunge la Tunisia haliwezi kuendelea kufungwa kwa muda usiojulikana. Na unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Lakini vile vile Borrell ametoa wito kwa rais wa Tunisia kuweka muda maalumu kwa ajili ya kufungua bunge. Bwana Saied alisisitiza bunge mwezi Julai na kumfuta kazi waziri mkuu kwa kile ambacho wapinzani wake wanasema ilikuwa ni mapinduzi. Hata hivyo, anafurahia uungwaji mkono wa raia wengi wa Tunisia. Wiki iliyopita waziri mkuu Najla Bouden, ambaye aliteuliwa na Bwana Saied mwezi uliopita, alitangaza baraza jipya la mawaziri ambalo lina wanawake 10 akiwemo waziri mkuu. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amemkaribisha Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan nchini kwake hivi leo. Erdogan atakuwa katika taifa hilo maarufu katika bara la Africa kwa ziara ya siku mbili ya kikazi. Kiongozi huyo wa Uturuki anasindikizwa na mkewe Emine Erdogan. Katika taarifa, msemaji wa rais Shehu Garba alielezea Jumanne usiku kwamba Erdogan anatokea Angola na kuelekea Togo. Buhari na mgeni wake watajadiliana kuhusu makubaliano ya dazani mbili ya mikataba ya pande mbili na ushirikiano, ambapo pia watapitisha baadhi kutiwa saini. Taarifa zinasema baadaye Erdogan atafanya mkutano wa faragha na Buhari. Anatarajiwa kutembelea kituo cha utamaduni cha Uturuki katika mji wa Abuja, wakati mkewe Emine na mwenzake wa Nigeria watatembelea shule ya sekondari ya serikali iliyokarabatiwa huko Wuse 11. Na katika habari nyingine, nchini Madagascar watu zaidi ya milioni 1 wanataabika kutokana na ukame kwa takriban miaka 4, ambapo shirika la mpango wa chakula duniani limeuita ni mbaya zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 40. Pia ni hatari kuona kuwa mabadiliko ya kwanza ya hali ya hewa duniani yamesababisha njaa, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo. Hadija Riami anayesoma ripoti ya Anne Nzowanek kutoka Madagascar.
Maji ni thamani na nadra sana kusini mwa Madagascar ambako mvua hazijanyesha kwa miaka kadhaa hivi sasa. Mkulima na baba wa watoto sita Dipenson Tubo amepoteza mazao yake yote na mifugo kutokana na ukame ambao ni mbaya sana kupiga katika eneo hilo katika kipindi cha takriban miongo minne.
Vary anay zao fa mitsy arivo ty kapoay raiky. Tsisy ty agnombe fiompy andesa varotsy
Kulikuwa hakuna tena maji ya kunywa. Bei ya mchele ilipanda sana. Tuliuza mifugo yetu ili kununua chakula. Nilikuwa naogopa kufa. Kama si msaada wa serikali, tungekufa kwa njaa.
Maelfu ya watu wameyakimbia maeneo yaliyokumbwa na ukame nchini Madagascar ili kwenda kutafuta chakula, wakati WFP imeonya juu ya hatari ya kuongezeka kwa njaa.
Ili kukabiliana na hali hiyo, mamlaka zimejenga vituo vya huduma za afya na kuwapatia elimu ya kina jinsi ya kutumia zao la muhogo kutengeneza chakula cha watoto wao. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina anaelezea juhudi zinazofanywa na serikali yake.
Mais aussi tout ce qui est distribution des repas chauds, distribution de vivres également, distribution de l'eau chaque jour.
Tutaendelea kutoa msaada wa chakula kilichopikwa na maji kila siku. Kuna karibu watu kati ya 40,000 hadi 100,000 ambao tumefanikiwa kuwapa chakula na maji kila siku katika vituo hivi.
Là, on compte approximativement 40 000 personnes, voire même 100 000 personnes par jour.
Green Title, mradi wa serikali ulizinduliwa mwaka huu na kuwapa wakulima kama Ontubo ardhi, mbegu na mifugo ya kuwasaidia kurejea tena katika hali ya kawaida. Program inawapatia pia mafunzo wakulima wa Madagascar juu ya kilimo endelevu ili waweze kuwa na mazao ambayo yanahimili ukame katika siku za usoni. Ni mbinu muhimu kwa wakulima kwenye kisiwa hicho ambacho kinashuhudia ukame wa mara kwa mara. Charles Boliko, afisa mipango wa WFP Madagascar, anaelezea zaidi.
Vu la disponibilité ou non de l'eau, vu
Ukiangalia upatikanaji au kutopatikana kwa maji, hasa ukiangalia hali ya ardhi ilivyo, utapanda nini ambacho kitamea vizuri? Hiyo ndiyo hali halisi. Hicho ni kilimo mwafaka kwa hali ya hewa.
Jopo la kiserikali juu ya mabadiliko ya hali ya hewa linasema viwango vya joto kusini mwa Africa vimeongezeka mara mbili ya kiwango cha ulimwengu kilichopo.
Ni Jumatano na kutoka meza ya biashara hivi leo, Tanzania Diaspora Hub TDH, ambacho ni kikundi cha wawekezaji wana diaspora kutoka nchini Tanzania, kimeanzisha mradi mpya wa ununuzi na uuzaji wa parachichi kutoka nchini Tanzania na kuziuza katika mataifa ya nje. Kuhusiana na hilo, mwenzangu BMJ Muridhi amezungumza na Nasoro Basalama, mkurugenzi wa TDH akiwa mjini Durban, North Carolina, na kwanza akamuuliza nini kiliwafanya waje pamoja na kuanza kuwekeza kwa miradi mbalimbali.
Miaka 6 iliyopita mimi nilianza rasmi uwekezaji nyumbani Tanzania, nilikutana na vikwazo vingi, lakini mapema nikagundua kwamba vikwazo hivyo havitokani na serikali ya Tanzania na wala havihusiani kabisa na sheria, mwongozo na taratibu za uwekezaji. Na nikagundua tu kwamba ni jitihada za watu katikati walizoziweka kwa kukidhi matashi yao binafsi lakini pale pale nikagundua kwamba njia pekee bora na salama ni kujishirikisha na kusimamia nyinyi wenyewe katika ushiriki wa uwekezaji huo. Na mwaka jana tukishirikiana na Watanzania wenzangu tukaanza rasmi mchakato wa kuunda umoja huu kwa ajili ya kujisimamia wenyewe na kuweza kufaidika na fursa pana za uwekezaji nyumbani. Na ndiyo asili ya kuanzisha chombo hiki, ili kwamba kuna pool kubwa sana ya Watanzania hawashiriki kwa kudhani kwamba mazingira si mazuri, sio rafiki, au serikali haiko tayari, lakini kweli kwamba ni mikakati ya watu katikati. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya kuanzisha chombo.
Tuseme ni miradi kama mingapi mikubwa ambayo mko nayo kama kikundi hiki?
Mpaka sasa miradi ambayo ishaanzwa ni miradi miwili mikubwa, mradi wa samaki ambao una wawekezaji 47 na mradi wa Katano na wawekezaji 49. Na sasa hivi kuna mradi mpya huu tumeuzindua juzi tu ambao na umepata wawekezaji 70 na kitu, na vile vile kuna miradi mingine minne iko mezani kwenye kamati ya miradi inaipitia miradi hiyo, na nadhani mapema mwanzoni mwa mwakani tutaendelea nayo pia.
Tuzungumzie huo, umesema mradi wa mwisho kabisa wa parachichi ambao sijui waeleze watazamaji parachichi hizi zinauzwa nchini Tanzania, zinapelekwa nchi mbalimbali pamoja na Marekani au ni nchi zipi? Na pia ukijibu swali hilo tueleze wanachama wa kikundi hiki wanatokea nchi kama zipi na ni nchi zipi ambazo zinahusika moja kwa moja katika ununuzi wa baadhi ya bidhaa ambazo mnahusika nazo.
Parachichi miaka karibuni, for the last 10 years, limekuwa zao likikua kwa haraka sana, limeonekana lina tija kubwa kiafya na lina matumizi mengi sana ambayo yanaweza kupatikana kutokana na zao hili. Kwa hiyo limeweza kuleta ushawishi mkubwa sana wa Wa kukuza thamani yake. Na kitu ambacho cha kustaajabisha, pamoja na kwamba Tanzania imekuwa kwa spidi kubwa sana katika uwekezaji huu, maanake kuna takribani wakulima zaidi ya 10,000 kama sikosei wameshiriki katika kilimo hiki ndani ya miaka 6, na namba imekuwa kwa haraka sana. Na pamoja na yote hayo bado hatujagusa soko la Marekani kabisa, ambao kuna demand kubwa sana. Na kama sikosei kama 85% tunapeleka Ulaya, lakini soko kubwa liko Asia vile vile, Middle East na liko Africa pia kiasi fulani, lakini demand ni kubwa sana na hitajio ni kubwa sana. Lakini Tanzania ni moja katika nchi ambayo ina ardhi rafiki sana kwa kilimo hiki, kwa sababu zao lake limeonekana katika kona hii lenye afya bora sana katika maparachichi yanayotoka sehemu mbalimbali. Na kuhusu wamemba wanachama wa Tanzania Diaspora Hub, yani takriban nchi kama 18 sasa hivi tuna wanachama wetu, na ni mwamko mkubwa sana tumepata kwa Tanzania, kama vile alikuwa na kiu wakisubiri kitu kama hiki, na nadhani pia kutokana na imani tuliowapa na usimamizi mzuri tuliofanya, maana tuna wawekezaji zaidi ya 100, takriban 180 mpaka sasa hivi ambao wameshiriki katika uwekezaji kupitia TDH huko Tanzania.
Naam, ni Nasoro Basalama, mkurugenzi wa TDH akizungumza na Sauti ya Amerika kutoka North Carolina. Na kabla tujamaliza matangazo yetu ya leo, Sunday Shomari anatuletea habari za michezo kwa ufupi. Hebu tutazame.
Katika kona ya michezo, baada ya mechi kali kushuhudiwa hapo jana katika michuano ya UEFA Champions League, hii leo inaendelea wakati ambapo Barcelona watakuwa nyumbani Camp Nou wakikaribisha Dynamo Kiev kutoka Ukraine. Barcelona ipo kwenye hali mbaya katika michuano hii baada ya kufungwa mechi zote mbili zilizopita dhidi ya Bayern Munich na Benfica. Hata hivyo, wana matumaini ya kufanya vizuri katika mechi hii baada ya kurudi kwa washambuliaji wake Kun Aguero na Ansu Fati waliokuwa majeruhi nje ya uwanja kwa muda mrefu. Nao mashetani wekundu Manchester United watakuwa wenyeji wa Atalanta, na wakali hao Manchester wamekuwa wakitupiwa maneno kuwa hawafanyi vizuri katika siku za karibuni na kumweka kocha Ole Gunnar Solskjaer katika wakati mgumu, huku mashabiki wakisema kibarua chake kipo mashakani. Katika mechi nyingine, Juventus wamesafiri hadi St Petersburg, Russia watakapokuana na Zenit, huku Chelsea wakiwa wenyeji wa Malmo FC. Na kwingineko, klabu ya soka ya Newcastle United imeachana rasmi na kocha wake Steve Bruce, ikiwa ni moja ya mabadiliko yanayoendelea katika klabu hiyo baada ya kununuliwa na ufalme wa Saudi Arabia. Huu ni uamuzi wa kwanza mkubwa kufanywa na wamiliki wa klabu hiyo toka walipoinunua klabu hiyo mwezi huu. Klabu hiyo imesema wamekubaliana kubwaga manyanga na kocha Bruce ambaye amekuwa akitumikia timu hiyo toka Julai 2019. Na rais wa shirikisho la soka la Cameroon Seidou Mbomba amesema nchi yake ipo tayari kwa mwenyeji wa mashindano ya soka barani Africa AFCON Januari mwaka ujao. Mbomba alisema hayo wakati wa ziara yake na maafisa wengine kukagua viwanja na namna maandalizi yanavyoendelea nchini humo. Michuano hiyo imepangwa kuanza Januari 9, 2022 ikifanyika katika miji mitano ikijumuisha Douala na Yaounde. Yaounde ndio mji utakaofanyika mchezo wa fainali Februari 6, 2022. Na mwenge wa Olimpiki wa majira ya baridi umefika Beijing hii leo ukitokea Ugiriki. Mwenge utakuwa kwenye maonyesho mjini Beijing kwa miezi kadhaa ijayo, lakini hata hivyo utatembezwa kuanzia Februari 2 na karibu watu 1200 katika miji ya Beijing, Yanqing na Zhangjiakou. Zhang Jiadong, makamu rais wa Olympic ya Beijing, amesema tahadhari zote zitachukuliwa dhidi ya virusi vya korona. Ni hayo tu kwa leo kutoka kona ya michezo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.
Siku mwema, tuonane kesho.